Yes, haleluya. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika jina la Yesu, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi. Mimi ni mzee, nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watatu. Nimekuja hapa tuweze kunogonezeana kwa sababu ya mambo ninaona mchafuko mingi inatembea, especially kwa kabila ya Kikuyu. Kikuyu kwanza, hawa ndio wamejaa hii maneno. One, watu wameokoka wakikuja pamoja. Nataka kuongea kuhusu mambo ya couples, mzee na mama. Mzee, kijana anapokuwa afike katika umri wa kuoa, huwa yule ambaye amekaa na Mungu na ametembea na Mungu, huwa anaomba Mungu ampatie mke mwema, kwa sababu kuna jambo huwa tunajua sisi ambao tumeokoka na tunaamini ya kwamba chochote kitu ambacho kitakuja maishani mwako ni lazima kitokane na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye huwa anatufungua macho na anatunenea ili tukaende kwa the right person ama to the right thing yenye Mungu ametenga kwa ajili yetu, ama kwa ajili yako wewe, ama kwa ajili yangu. So kijana anapokuwa anaomba Mungu ampatie mke. Anapompa mke, anapoomba Mungu, Mungu naye anamuandaa, anampatia mke ambaye ni mwema. Ubavu wake, neno linasema kwamba ni umbavu, ni nyama kutoka kwa nyama zake. Sasa huyo mke mnaishi na yeye, mnakuwa kitu kimoja. Hamkui vitu mbili, mnakuwa kitu kimoja. Mnazaa na yeye, mnapata kitu ingine sasa ya pili yenye sasa mnafaa kushikiliana, wewe na mke wako muwe pamoja, muweze kusaidia hawa watoto. Unaona? Lakini sasa sijui imefika wapi hivi ya kwamba mkipata hawa watoto mkiendelea, unapata sasa there is a separation inakuwa pale, ama ndoa inavunjika. Unapata sasa bwana hamko pamoja na mke, mke ameenda huko amekodisha nyumba yake, na wewe mzee uko huko, ama mume ndiye anatoka kwa nyumba anatoroka anaenda kwingine. Shida inakuanga moja. Kama ni mzee anaanza kutapatapa, kuhanyahanya, kwenda na huku, anasahau na yule Mungu ambaye alikuwa anamuomba, anamuongoza kwa njia ya kweli. Kama ni mke, mke akipata kazi, unapata anaona pesa, badala ya aone Mungu, anaona pesa, na kisha mume akikosa tu kidogo, anaacha yule mume. Anaona ni kama mume amekuwa hohehahe, mume amekuwa shida, hawezi akasaidiana, na hataki kushare vitu zake, hataki washare na mume wake. Mume akipata, hizo ni zetu, lakini akikosa, wewe uwe nazo, hizo ni zako, huwezi hata ukasaidia bwanako. Sasa unapata hata akiendelea sana, kama majaribu itaendelea ama jaribu lenye Mungu ameleta litaendelea, unakosa patience. Unaenda unatafuta kanyumba kulingana na venye unatafuta mashauri kwa wanawake wale wengine, unaenda unakondisha nyumba yako na huko kwa sababu uko na pesa. Kisha mwanaume anaona kwamba nimekuwa katika utakatifu ni mwa Bwana mpaka nikaoa. Sasa huyu ndiye anakuja kunitoa katika hali ya Mungu. Unapata sasa anaanza shetani naye anaingia, anaanza kumnogonezea, huyu anataka kufanya hivi, huyu anataka kufanya hivi, huyu anafaa kuuawa, huyu anafaa kupigwa, huyu anafaa mambo mabaya shetani huwa analeta. Ninawaomba na ninaomba, kama wewe uko kwa kanisa, wewe ni msichana, umeokoka kabisa na umetakazwa na unamuogopa Mungu, ukifika kuoa, kaa katika ndoa yako. Usianze kuleta umang'aa wako na kujua kwako wakati wenye umepata Bwana.
Ukipata bwana ndio unapata wazee wengine wenye mnahanyahanya na huko. Hata wewe mzee ukipata, wakati umepata mke ndio unapata kina mama wengine hapo wenye mtaweza, wenye wanakuambia sasa kukuja umekuwa mzuri nini, wakati umetengenezwa na bibi yako. Wakati wewe bibi umetengenezwa na bwana yako ndio unapata kuona wengine wenye wanakupenda. Style up. Wachaneni na hii maneno. Kama ni Mungu tutumikie Mungu, na kama ni kwa shetani basi enda huko kwa shetani utumike huko, kuliko ufanye yule mwingine atoke katika ukweli wa Bwana, atoke katika Bwana, kwa sababu ya tabia yako mbaya. Ni lazima wazee, ni lazima familia tu style up. Ni lazima tuweze kukaa vizuri na bibi zetu. Ni lazima tuweze kukaa vizuri na mabwana zetu. Tuache hii maneno ya kusema semana, tuache hii maneno ya kudharauliana, tuache hii maneno ya kufikiriana mbaya. Ha? Ukipata pesa wacha iwe ni yako na familia yako, usifikirie ni yako peke yako. Ukipata pesa ni yako na watoto wako na mke wako, muweze kuendelea vizuri. Jameni, style up. Naomba especially Christians, wacha tu style up kwa hii maneno ya kupigana, ya kudharauliana, ya kuchukiana. Tuweze kufikiria mambo ya kuendelea na Mungu. Na nimewaambia hivyo nikiwa nimeokoka, ya kwamba jamii za Wakristo ni lazima mkae na Mungu. Msikae kama watu hawana Mungu. Kueni chelelezo. Kueni chelelezo. Mungu anaweza waletea majaribu ili muwe chelelezo cha familia zingine za kesho. Lakini msipovumilia hii mambo itakuwa aje? Haitakuwa mzuri. Naomba mkaweze kuangalia hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Muweze kusimama kama wanawake wazima na wazee wazima ndani ya nyumba ya Bwana. Nyinyi ndiyo mnaweza kusimamisha nyumba ya Bwana. Vikingi, kwani mnafikiria ni kina nani? Nyinyi ndio vikingi. Na kutoka leo nimekataa hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you my brother, thank you my sister. Unapo style up kwa hayo maneno. Ukipata hii video, subscribe, we like, na utabarikiwa na Bwana. Naitwa David Gathuku Njigoya. Nimeokoka. Be blessed. Amen.